Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Hello, what's up everybody? Karibu sana kwenye AyoTV Entertainment. And of course, my name is Bina Kasembo. Leo kwenye Entertainment nakusogezea story kuhusiana na mchekeshaji Idris Sultan ambaye amesema kuwa anataka list ya majina ambao wanatumia neno kudamshi. Ikiwa neno hili kudamshi limezoeleka kutumika mtaani ambapo mwanamke anapewa sifa na kusema kwamba amedamshi kutokana na vile ambavyo amependeza au ametengeneza nywele zake na vitu kama hivyo. Kutumia ukurasa wake wa Instagram, Idris Sultan amesema kuwa endapo atapewa list ya majina ya hao wanaume hatawafanya chochote bali ataongea nao. Kupitia ukurasa huo Idris ameandika na kusema hivi: kwa taarifa zilizonifikia hivi punde, kuna wanaume wanatumia neno kudamshi. Tunaomba tupewe majina yao, tuzungumze nao machache tu, wala hatutowabamiza, tuwavunjevunje kiungo kimoja kimoja. Okay, na hayo ni mawazo ya Idris kuhusiana na neno kudamshi. Je, kwa upande wako wewe unahisi kudamshi linamaanisha nini? Na liendelee tu kutumika kwa wanawake au hata kwa wanaume inafaa? Unaweza ku drop comment yako hapo chini. Kwa stories tuna updates kama hizi, endelea tu kutembelea social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi, unachotakiwa ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. This is AyoTV Entertainment and of course, my name is Bina Kasembo.